Zikaanza kuonekana picha tofauti tofauti na mengi yakawa yanazungumzwa kwamba bwana, mazungumzo yameanza Alex, eh?
Yeah. Niliona zile picha pia, lakini mimi binafsi yangu nani nimefurahi kuona zile picha zikiwa zinaonekana kwa sababu zilikuwa zinaonekana picha mbili. Picha ya kwanza Fei yuko na jamaa mmoja hivi, ingawa simjui kama ni nani yule. Alafu yule jamaa picha pale pale anaonekana akiwa na Engineer Hersi pia vile vile.
Vile location ni ile ile.
Location ni ile ile. Yes, kitu ambacho mimi binafsi nilikifurahia kwa sababu mimi sipendagi sana yani mchezaji aache kucheza mpira kwa sababu tu za kimikataba. Natamani mazungumzo yafanyike then mchezaji aendelee kucheza. Yani mchezaji apotee.
Mi bwana, sio tu sababu za kimikataba. Yani mi hata sababu za kinidhamu. Huwa sitamanigi yani ziwe Yes, yani
Vurugu, vurugu.
Unajua nidhamu ni issue ambayo ni personal sana. Yani hawezi kuna watu huwezi kuwabadilisha. Inawezekana pengine ikawa ni ngumu kumbadilisha mchezaji kwenye nidhamu yake kumleta kwenye nidhamu nzuri. Kitu ambacho tumeona wachezaji wengi duniani wamepotea pia kwa sababu za kinidhamu. Lakini inapokuja swala la kimkataba, yani mkataba ni makubaliano ya pande mbili. Na mkataba sio kwamba hauvunjiki, mkataba unavunjika. Ni nyie namna ambavyo mtakaa na kujadiliana kwa pamoja nini ambacho kifanyike ili kila mtu apite njia yake. Sasa ikitokea mchezaji anapotea kwa sababu za kimkataba inakuwa sio nzuri sana kwangu mimi.
Kwa kile ambacho tumekiona kwa siku ya jana, picha mbalimbali, videos pia tumeziona usiku. Ilikuwa kuanzia kama saa 1 hivi nimeanza kuziona video pia zikiwa zinaonyesha kama wako pamoja hivi, rais pamoja na mchezaji, na yule jamaa pia wakiwa wanaonekana wako pamoja.
Saa moja. Na yule jamaa mwingine.
Kwa kile ambacho kimeonekana kwa siku ya jana kikitrend, ni dhahiri shahiri kwamba Young Africans wameitikia kile ambacho mama alikiomba, na unaona kama jambo linakwenda kuisha.
Kauli ya rais ni mamlaka. Sawa, ni sheria, sio ombi. Naweza akatumia kwa upole, lakini ujue hiyo ni taarifa ambayo inabidi mkaifanyie kazi. Kama wasingeweza kuifanyia kazi, ni wazi kwamba ameidharau. Kwa hiyo anachokifanya engineer ambaye katika nafasi yake ni rais wa klabu ya Yanga ni kutii maagizo ambayo alipewa na rais wa nchi ambaye ni Samia Hassan Suluhu. Kwa hiyo ni maitikio mazuri kwa upande wake, ni mtu mtiifu, kwa sababu utiifu wa kwanza ni kusikiliza yale ambayo unaagizwa na mkuu wako. Kama mkuu wako anakupa maagizo kwamba muende mkayamalize, basi ule ni wakati wa yeye kwenda kuyamaliza, kwa sababu tayari rais yeye ashamuona Fei Toto ni kama bado ni mtoto. Sasa why unashindwa kwenda kumalizana na mtoto ambaye tayari ushaonekana kiumri, uelewa, uwezo wa kupambanua mambo, ni mtoto. Mpeni nafasi mtoto, then mjue ni kitu gani ambacho kinaweza kutokea. Anachokifanya engineer Hersi Said ni maagizo ambayo alipewa na rais wa nchi ambaye ni Samia Hassan Suluhu. Ni wazi kwamba kwake ilikuwa ni sheria na lazima afanyie kazi.